Ile saa 6 isifike kidogo, endelea tu kupata ile burudani, lakini muda hauzuiliki.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inalazimika kuendelea kuwaheshimu wasanii nchini kutokana na mchango wao mkubwa wanaoendelea kuutoa kwa jamii na taifa kwa jumla katika suala zima la kufikisha ujumbe, elimu sambamba na burudani. Akizungumza na uongozi wa chama cha wasanii wa kizazi kipya waliofika ofisini kwake Vuga kujitambulisha, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema Zanzibar kipindi hichi inapaswa kurejea katika hadhi yake ya kuibua wasanii waliobobea katika anga za kimataifa. Amesema wapo wasanii na hata wawakilishi wa taasisi za sanaa katika baadhi ya mataifa duniani yaliyotumia umahiri wa sanaa ya Zanzibar ulioenea duniani katika miaka ya nyuma na hatimaye kushawishika kuja kujifunza sanaa hiyo iliyoshiba utamaduni wa kuwapenda wageni. Mheshimiwa Hemedi amesema serikali imedhamiria kuimarisha sanaa kwa lengo la kudumisha utamaduni wake ili ifikie wakati taifa na hata jamii husika iridhike na vipaji walivyobarikiwa kuwa navyo wasanii wa Zanzibar ambavyo vinastahiki kulelewa. Kwa mnasaba huo, Mheshimiwa Hemedi alitanabaisha wazi kuwa serikali kupitia Wizara ya Habari, Vijana na Utamaduni itabeba jukumu la kuendeleza wasanii wake kwa kuwapatia fursa za kielimu na mafunzo mengine muhimu yatakayowajengea uwezo mkubwa utakaowasaidia katika kufikia kiwango cha kitaifa na kimataifa. Kupitia uongozi huo wa chama cha wasanii wa kizazi kipya, amewatoa hofu wasanii nchini kwamba wajiandae kushirikishwa katika shughuli zozote za kitaifa wakati zinapofanyika, iwe mjini au vijijini, na wakati mwingine hata Tanzania bara, jambo ambalo huwa likifanyika kila mara. Alishukuru na kuwapongeza wasanii wote nchini kwa ushiriki wao mkubwa wakati taifa likiwa katika kampeni za uchaguzi mkuu, ambapo wasanii walitumia vipaji vyao katika kutoa burudani zilizotuliza nyoyo za kundi kubwa la vijana na kujiepusha kujiingiza katika vitendo viovu na hatimaye kulisaidia taifa kuendelea kubakia katika hali ya amani na utulivu. Mapema mwenyekiti wa bodi ya chama cha wasanii wa kizazi kipya Zanzibar, Makame Mshinda Mbaruku, amesema wasanii wachanga nchini wameomba kupewa fursa ya kuvitumia vipaji vyao katika kufikisha ujumbe na kutoa burudani kwa jamii mahala popote watakapopangiwa. Naye kwa upande wake, rais wa chama cha wasanii wa kizazi kipya Mohamed Abdallah Laki ameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa uamuzi wake maalum wa kuwashirikisha wasanii na wanamichezo kwenye sherehe za mapinduzi ya Zanzibar za mwaka huu zilizofikia kilele chake katika uwanja wa Mnazi Mmoja. Amesema wakati umefika kwa Wizara ya Habari, Vijana na Utamaduni kuanzisha mfuko maalum wa utamaduni utakaosaidia wasanii kutatua baadhi ya changamoto zinazowakabili katika harakati zao za kazi za kila mara.
Sasa vilio vidogo vidogo tuviondoa kwa wasanii na kuomba sana.
Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.